We get back home, where at least 90% of students across the country have reported back to school, even as the government commits to have 100% return by Monday next week. The government spokesperson, Colonel retired Cyrus Oguna, says that there are several reasons informing failure by students not to resume in-class learning, including drought and hunger, circumcision in some counties, as well as submerged schools. Oguna added that the government has disbursed funds to kickstart operations in learning institutions. He was speaking in Nakuru earlier on Thursday.
Kufikia hii leo watoto wengi kuelekea 90% inakaribia 100% wako shuleni, na kama serikali tunafurahia juhudi ambazo zimewekwa na wazazi, walimu na wadau wote katika sekta ya elimu kuhakikisha kwamba zoezi la kurudisha watoto wetu shuleni limekuwa ni la kudumu, limekuwa ni lenye kifahari. Kuna juhudi ambazo serikali imefanya ili kwamba watoto wanapoenda shuleni kusiwe na msukosuko wote. Juhudi ya kwanza ni kwamba serikali imetoa takriban shilingi bilioni 19.5 kwa kuweza kusaidia kuendeleza shughuli zote za elimu shuleni, lakini pia kusaidia katika hali ya kuhakikisha kwamba kanuni na pamoja na masharti za corona zimezingatiwa shuleni.
Let's go.